Yo, what's up everybody? Jayjoe Jizo here, aka Monkey the Third, aka the Gatekeeper. So, a couple of years back, I was talking to this friend of ours. Tulikuwa tumekaa sehemu. He's a professional driver, so he was telling me something and it made me think. Alikuwa ananiambia kwamba unajua unavyoendesha gari wakati wa usiku, unaziamini taa wakati taa zinaona mita 1, mita 2 mbele. Nikamwambia, "Yeah, that's weird and it's a bit scary." So baadaye, couple of years later, nikakutana na hili neno la Godfident, Godfident. So I thought this was interesting. Kichukua ile story na hili neno la Godfident, nimeona is perfect match. So wito ni huu hapa: kama tuna operate maisha yetu kila siku kwa kumtegemea Mungu, kama unaendesha gari wakati wa usiku na taa zinaona mita 1 mpaka mita 2, that means you have hope kwamba hatua inayofuata pia utakuwa salama. Hope ni fuel to faith, ndio ambacho nimejifunza. Hope ndio inachochea imani yako. Ukiwa na matumaini, ndio inachochea imani yako kukua zaidi na zaidi. Kwa kama tuna operate maisha yetu ya kila siku, tuna operate vyombo vya usafiri vya kila siku kwa kutumia hope na faith. It's a bit crazy when you don't believe in God. Every second, man, unavyoendesha hiyo gari hapo, tairi linavyozunguka kwenda mzunguko mwingine unaofuata, the next 360, that means kuna kitu kinaweza kikatokea hapo mbele, chochote kile. Anaweza akakatiza mnyama, anaweza akakatiza binadamu, gari inaweza ikafeli brake. Kwa chochote kinaweza kutokea kwenye next 360 cycle ya tairi la gari lako. Kwa unaendesha gari ukiwa na hope, matumaini kwamba the next moment is gonna be okay. Ndio maana nasema it's a bit crazy when you don't believe in God, wakati kila kitu tunachofanya maisha yetu tuna operate kwa kufuata principles zake. Kama una matumaini, ongeza matumaini, usikate tamaa, kwa sababu hayo matumaini yatakusaidia wewe kukuza imani yako. We live and learn every day, man. So that's the message I thought I should share with you guys, man. I don't know if kama kuna mtu nimemwacha katikati, na kwa yule ambaye nitakiwa kumgusa, naomba imguse. I think somebody need to hear this today, and God bless you guys. As always, believe. And as I always say, one last thing though, repent today, not tomorrow, today. Kabla hujafanya kitu chochote, baada ya kusikiliza hii sauti hapa, baada ya kuangalia hii video hapa, naomba sasa hivi ufunge macho, kaa mwenyewe, ongea na Mungu, mwambie Mungu, nakabidhi maisha yangu kwako, naomba unitumie, naomba nikuwakilishe kama ulivyokusudia siku ya kwanza unanileta hapa ulimwenguni. Niko hapa kwa ajili yako, na nashukuru kwa uhai, nashukuru kwa afya njema, nashukuru kwa upendo, nashukuru kwa kila kitu. Use me, God, today. Repent, brothers and sisters. One. Love you all.